Mume yeye hana habari, amekaa tu kwenye television. Akirudi mwandalie baba chakula, na binti anakula, ananenepa, anapendeza, mwisho atakupita wewe mama mwenye nyumba. Hatima yake yeye ndiye atakuwa mama mwenye nyumba, wewe utaondoka. Haya yaangaliwe. Kuna mwanaume mwingine anakuambia mimi hata siku moja sijawahi toka nimeoa kukaa sahani moja na mke wangu kula. Jambo hili mwanamama wa Kiislamu aliangalie. Mwanamke wa Kiislamu amchunguze mumewe, anapenda amuite kwa jina gani, amuiteje. Haya yote ni mambo muhimu katika maisha ya ndoa. Huko katika maisha ya ndoa kuangaliwe vizuri sana. Talaka zimekuwa nyingi, hakuna mapenzi, hakuna maelewano, na tatizo kubwa pia linakuja kwamba wale waume wenyewe wale darasa hawana darasa. Wanawake wengi wanahudhuria darasani, wanapata mafunzo mengi, alhamdulillahi rabbil alamin. Na kati ya mwanamke na mwanaume, anayependa familia ni mwanamke. Mwanamke, mtoto wa kike akishafikia tena mkubwa, anapenda, anatamani awe na mumewe na watoto wake na nyumba yake, hataki tena kukaa nyumbani. Na pia waume huwaambia muwapende sana watoto wa kike, tuache zile mila za kijahilia. Watoto wa kike na wa kiume, watoto wenye faida kubwa sana ni watoto wa kike. Mtoto wa kiume akioa anahama nyumbani, anaondoka pale, anakwenda kuishi huko, mtizamo wake utakuwa kule kwa mkewe, huku tena nyumbani wewe umemkosa. Lakini mtoto wa kike akiondoka nyumbani, bado hajaondoka, yupo nyumbani huyo, na atakapokuja atakuletea na mtoto mwingine. Unakuwa na watoto wangapi? Wawili. Kuna kipindi nililazwa hospital, jirani yangu yule ana watoto sita wa kike na wote wamepata nusura. Asubuhi wanakuja, kila mtu anakuja na mumewe, jumla wanakuja watoto wangapi? 12. Wale waume umbeba baba yao, baba mkwe wao, wakampeleka huko Baitul Khala, wakamuogesha, wakamwandaa na kila kitu, wakamleta pale. Wale wanakuja kuchukua sasa uji au chai, ndio wanampa, anakuja. Watoto wa kike wanatia baraka vile vile nyumbani katika riziki. Watoto wa kike hufanya maisha nyumbani yawe rahisi kuliko wa kiume. Una watoto sita wa kiume, utasikia kwamba utashauriana na mkeo kwamba hapa bwana tumtafute dada wa kazi hapa. Huyu dada wa kazi si mwanamke, unaona kumeshakuwa na upungufu, aje kutusaidia kupika na nini, pengine wote mnaondoka, lakini una mabinti sita, pengine wengine wakaondoka, wamepata nusura, akiwepo hata mmoja amebakia, mambo ya nyumbani yote atayaendesha na yatakwenda vizuri, na itakuwa maisha yanakwenda vizuri kabisa. Waume wengi huwaambia kwamba hamuelewi, munawachukia watoto wa kike kwa sababu ya ile tu kubeba ujauzito. Lakini je, huo ujauzito anapewa na nani? Si anapewa na mwanaume. Tatizo hapa ni kutokuwalea katika misingi ya dini. Na mabinti wa Kiislamu mujihifadhi, mujitunze, muistiri miili yenu. Nimemwona pale jirani yangu binti anaitwa Fatima, alikwenda kusoma zile shule za Kiislamu kule Same. Aliporudi humuoni hata jicho lake, wanaume wote wanamtaka yule. Ukijistiri utapata nusura, utapata nusura. Akamaliza, amekwenda chuo kikuu, huko huko chuo kikuu, Barua za posa pale, pamoja na kwamba sasa hivi inakuwa ngumu, posa zimekuja karibu 6, ikachaguliwa iliyochaguliwa, amepata nusura. Kinachotakiwa mabinti wa Kiislamu mufuate ule mafundisho ya Kiislamu, mujistiri. Hapa Mwenyezi Mungu atatia baraka zake na rehema zake, stara utaipata. Na ukijiweka katika hali ya hovyo hovyo, basi hakuna kitakachokuuliza. Na ni lazima muchunge mipaka katika mikusanyiko yote, katika namna ya kukusanyika, muchunge mipaka ile ya Kiislamu. Wakati huu nimesema tunaishi katika masiku ya Kiyama. Pia